Tunaendelea na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Biashara, Mheshimiwa Bashungwa. Dakika 10.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hoja zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kupongeza, niungane na waliokwisha zungumza kupongeza wenyeviti wa kamati zote mbili kwa taarifa nzuri, na napongeza wenyeviti hawa pamoja na waheshimiwa wabunge wa kamati hizi kwa maoni na ushauri waliotupa, na tunawaahidi tutaufanyia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali anayoiongoza pamoja na Watanzania, tunafanya kazi usiku na mchana kujenga uchumi wa viwanda, na ukiangalia takwimu tunaenda vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge. Lakini wapo wachache wanazungumza kwa ujumla na statement zao zinapotosha dunia. Nianze na mchango, Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wa Mheshimiwa Lema pamoja na mchango wake, maana ameuzungumza kwa ujumla kwamba utawala bora na sekta ya viwanda na biashara viko linked na hajatumia takwimu katika kueleza hilo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia nianze na takwimu ya Rand Merchant Bank ya Afrika Kusini kwenye ripoti ya mwaka jana, mwaka 2019, ripoti ya Where to Invest in Africa, Tanzania tumechukua nafasi ya 7 kati ya nchi 54 Afrika, ikiwa ni nchi yenye destination ya investment. Tanzania tumechukua nafasi ya 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa msisitizo nisome kipengele ambacho kinasema hii Tanzania. Kinasema hivi kwenye ripoti: In the ranking, Tanzania maintains the 7th position as the most attractive country to invest in the continent with a score of 5.57 in 2018 against a score of 5.59 in 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ukiangalia FDI nchini zinaongezeka, lakini ukiangalia takwimu pia za UNCTAD, FDI flows mwaka 2018 hapa Tanzania zilikuwa ni US dola milioni 938 na mwaka jana ikapanda kwenda bilioni 1.1 sawa na ongezeko la asilimia 17.3. Kwa Mheshimiwa Lema anavyosema kwamba wawekezaji hawaji nchini, kwa kweli ni jambo la kupotosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni waombe tu waheshimiwa wabunge, statement tunazozitoa kama hazina takwimu ambazo ni official, tunajiharibia sisi wenyewe, kwa sababu serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania tunafanya kazi kwa bidii sana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunasemea mazuri na jitihada nzuri ambazo serikali inazifanya ili kuendelea kuvutia uwekezaji, lakini tunaenda vizuri waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kutaja takwimu chache tu zinazoonyesha namna tunavyoenda kwenye sekta ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mchango wa sekta ya viwanda kwa ajira nchini mwaka 2015, mchango wa sekta ya viwanda ilikuwa ni asilimia 8, lakini hivi sasa imepanda kuwa asilimia 12.5, na malengo ya serikali ni kufika mwaka 2025 mchango wa sekta ya viwanda kwa ajira uwe ni asilimia 20. Lakini pia ukiangalia mchango wa manufacturing sector mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 5.5, lakini hivi sasa imepanda ni asilimia 8.3. Lakini ukiangalia mchango wa ujenzi wa uchumi wa viwanda kwa ujumla wake, yani in aggregate terms, mwaka 2015 mchango wa sekta ya viwanda ilikuwa ni asilimia 21.1 na hivi sasa ni asilimia 23.7. Na ukiangalia mikakati ya kujenga miradi ya vielelezo sasa kwenye uwekezaji mkubwa ambao nchi yetu unafanya kwenye sekta ya miundombinu, takwimu hizi zitaongezeka kwa sababu miradi hii itachochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo tunaenda vizuri kwenye ujenzi wa sekta ya viwanda na tuendelee kushirikiana kusemea mazuri haya ili kuendelea kuvutia uwekezaji na kuwapa moyo wale wawekezaji ambao tayari wako hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la development budget.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara ni bajeti ya serikali nzima, yani trilioni 33.1 tulizopitisha kwenye mwaka huu zote ni zinaenda kwenye kujenga uchumi wa viwanda wa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunakosea pale tunapoangalia ile development budget ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, yani kama sekta kwamba ndiyo development budget, kwa sababu ili uweze kujenga uchumi wa viwanda, sekta zote zile service, sekta ambazo ni za huduma za jamii, zile sekta ambazo ni za uzalishaji, zote kwa pamoja zinaungana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu pamoja na kwamba bajeti ya maendeleo bado tunaendelea kupokea kwa mwaka wa fedha huu tunaotekeleza, lakini hata zile trilioni 4.9 ambazo ziko kwenye Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano, zile na zenyewe ni sehemu ya mchango wa sekta ya viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda vizuri. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye maoni na mapendekezo ya kamati wamesisitiza sana kulinda viwanda vya ndani. Serikali tunafanya jitihada kupitia kuongeza import duties, kutoa huduma za biashara kwenye mipakani, kudhibiti bidhaa feki kwenye njia za panya, lakini pia hata sisi wa Tanzania tuna jukumu la kuhakikisha tunalinda viwanda vya ndani na bidhaa wanazozizalisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia majirani zetu, wananchi wamepata elimu ya kupenda bidhaa zao za ndani, na kwa kufanya hivyo, yani ule uzalendo wa kusema kwamba tukipenda bidhaa tunazozalisha wenyewe tutatengeneza ajira za vijana na kina mama ndugu zetu. Yani unakuta tunakuwa tumesha punguza ule mzigo wa serikali, yani kufanya kila kitu kudhibiti, lakini sisi wenyewe kama raia tukihamasika tukatumia bidhaa zetu, hiyo na yenyewe ni kuchochea shughuli za viwanda vyetu hapa nchini na kuhakikisha viwanda hivi vinazalisha ili vizidi kutengeneza ajira hapa nchini. Kwa hiyo nipende kuwaomba waheshimiwa wabunge tuendelee kuwaelimisha wananchi kupenda bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini, lakini kwa upande wa serikali tunaendelea kufanya jitihada kwa kufanya tafiti na zile bidhaa ambazo tunazalisha hapa nchini tutaendelea kuongeza kodi pale inapowezekana ili kuendelea kulinda viwanda hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulichangia, na jambo hili alizungumzia Mheshimiwa Mwakajoka kwamba kero kwa wafanyabiashara serikali hatujafanya vizuri. Ningependa nitofautiane naye kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwenye World Bank Cost of Doing Business, Tanzania tumeimprove kutoka nafasi ya 141, 144 kuja nafasi ya 141. Kwa hiyo tumeimprove kwa nafasi tatu. Na mikakati niliyoielezea na nitakayoitaja hapa, kwa mfano blueprint tayari ni document ambayo serikali imesha commit kwa Watanzania na wawekezaji kwamba tutatekeleza blueprint hii, blueprint ambayo imesheheni changamoto ambazo wafanyabiashara na wawekezaji wamekuwa wakilalamikia, lakini serikali imewasikiliza. Tumeandaa blueprint. Huu mwaka wa fedha tunaotekeleza kuna kero 54 zimeshafanyiwa kazi, na hivi sasa kabla ya bunge la 11 kuisha, mkakati wa serikali ni kuleta mswada wa uwezeshaji biashara. Mswada huu ndio umebeba changamoto zote ambazo ziko kwenye blueprint ili tuweze kuzihakikisha zinasimamiwa na legal force, yani kwa maana tuwe tuna sheria ambayo inasimamia utekelezaji wa blueprint. Kwa baada ya kufanya hivyo, waheshimiwa wabunge, tutazidi kuondoa kero ambazo zinakumbwa na wafanyabiashara wetu. Lakini pia tumeendelea kuboresha taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tunajua BRELA, TBS, TanTrade ni taasisi ambazo zinatoa kwa Watanzania kila siku. Kwa hiyo mkakati wa serikali, na nyinyi ni mashahidi, sasa hivi hizi taasisi tunaziboresha kwa kasi kubwa sana. Ukienda kwenye hizi taasisi, kipindi cha nyuma kulikuwa idara za customer care, kulikuwa hamna mambo ya hotline. Ukienda kwenye huduma za kutoa huduma za biashara mipakani, kulikuwa hamna namba za maafisa wanaohudumia, ili kama hujaridhika na huduma zao upige simu wizarani na kumlalamikia afisa fulani. Sasa hivi mikakati yote tunayo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tuendelee kusaidiana, tuendelee kutupa ushirikiano ili tutekeleze mikakati hii, tuzidi kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara hapa nchini. Lakini katika bajeti inayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga kuweka maafisa, yani commercial attaché, kwenye nchi ambazo tunafanya biashara nazo sana, ili commercial attaché hao washirikiane na TanTrade kuhakikisha tunawasaidia wafanyabiashara wetu Waweze kufanya biashara na mauzo ya nje ya wafanyabiashara wetu yaweze kuongezeka. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie mikataba iliyozungumzwa humu bungeni kwenye maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge. Mkataba wa USUS hata sisi serikali hatujaridhika nao, tayari tumeshapendekeza kuunda government negotiating team kwa ajili ya kupitia mkataba huu. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge ili tayari tumeshalifanyia kazi, bado hii GNT ianze na mkataba huu utaboreshwa kwa manufaa ya nchi yetu. Lakini pia tumeenda mbali, hata mkataba wa TANCO hatujaridhishwa nao. Tumefanya uchambuzi, tumekuta mkataba wa TANCO hauna maslahi kwa nchi yetu, na tayari tumeshaanza mchakato wa kuunda GNT ili tuweze kupitia mkataba wa TANCO kama tulivyofanya kwenye Barrick na kama tulivyofanya kwenye Airtel. Tutaenda na wendo huo huo kwenye mkataba wa TANCO, lakini pia hata Mufindi Paper Mill, baada ya kutembelea kiwanda hiki kile tumegundua uhasi ambao unakuta kwenye TANCO na mikataba mingine upo pia kwenye kiwanda cha Mufindi Paper Mill. Kwa hiyo serikali tutaendelea kupitia vile viwanda ambavyo vinafsishwa baada ya kuchambua na kujiridhisha kwamba kuna maeneo hasi, hatutasita kuchukua hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge na taarifa za kamati wamelalamikia urasimu katika utoaji vibali, wamelalamikia masuala ya electronic stamps yani ETS, wamelalamikia VAT ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zilipi kwa wafanyabiashara na wenye viwanda, wamelalamikia urasimu na mkanganyiko ambao uko ndani ya TASAC na kero za bandarini. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mimi kama waziri wa viwanda na biashara, sekta ambayo ndiyo driving force ya kujenga uchumi wa viwanda, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango tuko naye hapa, waheshimiwa mawaziri wa upande wa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi wapo. Baada ya kikao hiki tutakaa tuangalie namna tunavyoweza kushirikiana kama serikali kuhakikisha tunatatua changamoto hizi ili jitihada nzuri na maoni yenu ya ushauri mliotushauri tutakaporudi mwakani, changamoto ambazo mmezitaja tuwe tumezitekeleza kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini washukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Suleiman Sadiki, makamu mwenyekiti, pamoja na waheshimiwa wabunge wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira kwa ushirikiano ambao mnaendelea kuipa wizara yangu. Nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na maoni na ushauri ambao mmetupa tutaufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa.